Makofi. Actually yeye ndo alifaa aanze according vile tulikuwa tumepanga, alafu ndo mimi nifuate. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Tiffany Wairimu Kimani, nimeokoka. Bwana ni Yesu, nampenda sana kwa sababu yeye ni mwokozi wangu. Ha? So nimekuja kuhubiria leo about faith. So let us have a word of prayer. Everlasting Father, my God, I come before your presence. Continue to thank for the life you have given unto us, my God. Even as I preach your word, Father, dear Lord, give me the confidence and the words in the mighty name of Jesus, my Lord, just and believe in. So, our theme today ni having faith in God. Having faith in God. So, most of us, kila mtu ako na the definition of faith kwa venye anajua tu. So faith is about believing in something that we cannot fully see, but in which we have complete confidence. You know, confidence ni kitu yenye unaweza kama hapa mbele na useme, I have confidence in this and this. For example, I have confidence in preaching the word of God. And I thank God for that. You know, it's hard kuja hapa mbele and it has been so, hiyo process imekuwa ngumu. Lakini because I know that the faith of God has helped me to reach wherever I've reached, naweza kuja hapa mbele na niseme I'm confident in that. Sawa. Amen. So today we are going to talk about Bartimaeus. Bartimaeus anapatikana kwa the book of Mark. Mark chapter 10 verse 46 to 52. Mark chapter 10 verse 46 to 52. Aya, mwenye anatusomea tusome.
One. The Bible says, Now they came to Jericho. As he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. Verse 47. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Then many warned him to be quiet, but he cried out all the more, "Son of David, have mercy on me." So Jesus stood still and commanded him to be called. Then they called the blind man, saying to him, "Be good cheer, rise, he is calling you." And throwing aside his garment, he rose and came to Jesus. So Jesus answered and said to him, "What do you want me to do for you?" The blind man said to him, "Rabboni, that I may receive my sight." Then Jesus said to him, "Go your way, your faith has made you well." And immediately he received the sight and followed Jesus on the road. Thank you.
Thank you, thank you. Amen. So that is Bartimaeus, son of Timaeus. So Bartimaeus anajulikana, he was blind. He was born blind. Hakuwa anaona kitu yote kabisa. A person who is blind, you see, kila mtu anajua mtu mwenye ako blind. So this person was a beggar. Alikuwa anakaa by the roadside, anaomba pesa. Anaomba pesa, kila mtu amsaidie pesa. So you see how beggars are always around town and whatever they are, wherever they are, si ndio? So Bartimaeus alikuwa amekaa hapo chini, aonangi kabisa, lakini venye amekaa hivi akasikia tu sauti. Hakusikia kitu ingine, sauti. Na alisikia sauti watu wakishangilia nani? Jesus, si ndio? Akakuja, hai, akasikia huyu si ni Jesus anashangiliwa. This person had faith, a lot of faith in God. So venye alisikia Jesus na ndio anashangiliwa, akaamka. Na the first thing alifanya, alithrow the garments. Kwa nini alitupa hizo garments zake? The garments ni ambazo venye alikuwa amekalia hapo chini. Unaona yenye unatandaza hapo chini ukae. Hapo ndo alikuwa anakaa akiomba hiyo pesa. Sasa venye alisikia Jesus na ndio huyo anapita by the roadside, na mimi niko hapo, na mimi nimekuwa nikiomba nikitaka kila kitu kwa maisha. Venye alisikia tu hivi nuru, Alisikia Jesus anapita, alisimama, akatupa garments zake. These garments are filled with dust and whatever. Sasa wewe you are a Christian. Umebeba vitu mingi kwa roho yako na bado unataka Mungu akusaidie. You cannot serve two masters at the same time. Amen. Huyu ni Jesus. Yani he's so pure. Pure that in a way that hadi anatupa garments zake chafu yenye anajua anaenda anakaribia Mungu. Oh Jesus, he's very pure and very holy. Si ndio? So venye alitupa garments zake na ndio hiyo akaanza akatembea. Venye alitembea, venye anatembea tu hivi, anajaribu kuita nani? Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Watu wanamwambia we songa, we nini, wewe huoni, you are a beggar, move aside, this is Jesus Christ. Do you know who is Jesus Christ? Anasema hapana, mi anajua, he's focusing whatever anataka. Anataka the sight because he has been having faith that anaweza ona. Si ati hawezi ona, Mungu anaweza fanya kila kitu, acha nisiwadanganye. God can do wonders and wonders. A lot of wonders that you cannot even imagine. As long as you're focusing whatever you want. We in our school tunaambiwanga whatever you want, the grade unataka, lazima ufanye kazi. Si ati utakaa useme Mungu nisaidie nipite. Lazima ufanye kazi, si ndio? And you know faith with no action is dead, si ndio? Si tunajua hivyo. You cannot just be sitting and having, I mean niko na faith na God, najua kila kitu itakuwa poa. Lakini uko na faith lakini you're not doing any action. So in Christ anataka a lot of action. Anataka yani you trust in him in such a way that unajua hata kama niko kwa hii shida, me I know God has a plan for me. God has a real plan for me. Anaweza nifanyia penye niko nisikue hapo. The next time itakuwa place ingine. Amen. Sasa nakuambia wewe mwenye umekaa tu hapo unasemanga, mi niko na faith na God, najua anaweza nifanyia wonders and wonders and wonders, and yet you don't even pray. Ai jamani, unasema uko na faith lakini huombi. Unaomba Mungu yes, lakini huamini anaweza fanya. Unajua yes naomba lakini mi sina amani anaweza fanya kenye nataka. Lazima ukiomba you have even confidence in standing before the Lord and I say, this is Tiffany Wairimu Kimani. You created every part of me. You attached me in my mother's womb. Unajua you have a plan for me. He's a destiny maker and a destiny changer. Amen. He can do wonders for you. He can really do wonders for you that you cannot imagine. As long as you trust in him, obey whatever he's saying. Akikupea commandments iliandika hapo kwa Moses book. Akuandikia hapo Moses ati sasa Moses amemtuma huko juu. Imagine anapanda huko juu kutafuta kupewa hizo commandments. Na kuna watu wengine wenye wamesaidiwa the Israelites. Hawaoni, wameshasa, they have already lost hope in whatever they have been helped in by God, si ndio? Wame lose hope kabisa kabisa. Yani hadi wanasema Aaron mwenyewe, Aaron ndo alisaidia nani? Alisaidia Moses in whatever, si ndio? Lakini yeye ndo pia yeye hadi amesha lose hope, hadi yeye ndo anatengeneza the sinamu, si ndio? Lakini tunaambiwa faith ingesaidia hao Israelites. Imagine Mungu amekusaidia penye ulikuwa slave, amekusaidia chakula, amekusaidia kiongozi, amekusaidia pale pa kulala. Yani in whatever temptation walikuwa wanapitia, Mungu alikuwa na wao, alikuwa anasaidia hadi wakikosa chakula. Imagine anatuma chakula kutoka mbinguni anawapea, lakini wao waoni, wanaona tu sisi ni watu, si ndio? Ametusaidia, lakini sasa tunaambiwa ni Mungu. Ai, na hata hatujai muona kweli anakuanga wapi? Lakini faith is believing whatever you cannot see. Hata kama huoni huu Jesus, hata kama huoni huu Mungu, imagine he's there for you. He's always there for you. Anakusaidia kwa kila kitu. Hata ukiamka asubuhi, imagine kuna msee hajaamka saizi asubuhi, wewe umeamka, umekuja kanisani, umekuja kanisani kuonekana ama umekuja kuambia Mungu asanti? Si umekuja kuambia Mungu asanti? When you come to church, know whatever you are focused in doing. Si kuja kanisa tu kwa sababu uko na kenye umevaa ama juu because your presence is available, sasa ndo unakuja. Amen. So God has a real plan for everyone. As long as you trust and have faith in him, he can do a lot of wonders. Israelites walisaidiwa na kila kitu. Hey, wamepewa chakula, wamepewa protection. Anaambia mtu mwenye alikuwa stammerer, kuja usaidie hao watu wangu, nimesikia kilio yao. Hadi Mungu anasikia kilio yao. Lakini wewe ni nani usisikie? Usisikie kenye Mungu anasema. Kama Mungu anasikizanga maombi yenu nyinyi wote. Si ati anachaguanga ati huyu ni kaja kwa kwangu ameokoka. Anasikizanga kila mtu kenye anasema.
Uko hapo. Yaani Mungu amekusaidia, umeamka, umepata chakula ama hujapata, umetembea, umekuja. Lakini unaomba tu ndo uombe. Nionekane, nimeomba leo, si ndio? Kabla uombe ukijua what are you're focusing on. I want my grades to be good. I cannot just be sitting down and going wherever I want to go, but I'll be sitting there knowing that nikifanya hii, asante Mungu kwa kunisaidia niweze kushika. Hata kama sijashika, najua I trust in you that you're going to help me, si ndio? Kazi yako imekuwa ikiharibika, yani you're not getting money at all and at all. Lakini ukitrust in God, Mungu nimeleta leo mzigo. Mimi najua hizi mzigo by this week ama hata by this month zitakuwa zimeisha. Na ukitrust in it, imagine it is possible. It is possible kabisa kabisa. Unaona ushaamka asubuhi unasema, hey, leo lazima nipate everything, eh? Yani leo I'm so confident that nimeomba, nimejua nitapata hii na hii na hii. You are so confident in it. Unafika hapo unasema, hii ni kazi yangu. Nini na nini haiko sawa? Ah, Mungu, hii si tuko na wewe, si tunafanya. Na si mnafanya na yeye. He's your best friend. He's your dad, for crying out loud. Anasikizanga. Have you ever had a father who's listening to you? Hata angalii kenye umemfanyia, ashindi akisema, Tiffany unakuanga hivi, unakuanga hivi. He just listens to you. Anakusikiza. Bartimaeus na ndio huyu amekuja. Watu wanamwambia we kwenda, we sijui nini, you are not even worthy of anything, but he doesn't listen. Hasikizi kitu yenye watu wanasema, acha waseme. Kwani wakisema nini ita happen? Nothing. Nothing will ever happen to you. He's your dad. He's your dad. Yeye alikuumba, alikutengeneza kila part yenye uko nayo. Sasa ukikosa kumwambia asanti, unataka nini? Unataka nini? Amen. Amen. So, na ndio Bartimaeus amekuja, si ndio? Ameendea Jesus. Yaani aoni, amekuwa mzigo kabisa kabisa. Yaani si unajua mtu mwenye aoni lazima asaidiwe hadi kutembea, asaidiwe hadi kuwekewa hizo garments hapo chini. Ananyeshewa, ashtuki, vumbi na mgonga, ashtuki, anajua me I have faith in God. Mungu hakunitengeneza hivi just for no reason. God has a purpose for each one of us. Amen. Hajakuumba ati sijui ati ndo ukuje sijui. Mimi hata pia mimi sijui kama nimeumbwa. Mimi nimeumbwa, yes. Na najua labda hata this is what God created me for. Though that one day nisimame hapa niwaambie God's faith really does work. Amen. Bartimaeus na ndio huyo amekuja. Ameambiwa kaambiwa, hasikii. Actually alikuwa anaongezea sauti. Sasa anaanza Jesus the Christ, Son of David. Hata si ati anaambia sijui nini, kwanza anaongezea sauti ndio msikie, ongeeni kenye mtaongea. Mimi sisikii, mimi I have whatever I'm focusing on. I want Jesus myself. I want Jesus to help me. I want Jesus to heal me. I want Jesus to give me whatever success I want. Amen. In the business kumekulemewa, watu wanasema waseme waseme. There is a in our syllabus kuna this story inaitwa Ninema. Ninema alikuwa msichana. She had nothing. Like she could bathe like twice or thrice in a day, in a week, sorry. Na hapo alikuwa anatamani shower. Unaona shower? Maji ya hiyo shower. Ndio tu alikuwa anatamani. Alikuwa anafanya, alikuwa na ka compound kadogo, alikuwa anauza, alikuwa anapanda dania. Sasa alikuwa anafanya nini? Anachukua hizo dania anaenda anauza wapi? Kwa soko. Watu walimtamani venye tu she was very pretty, having everything, but whatever she's focusing on, ako tu hapo. Angalia ati sijui nini watu waseme she's pretty ni whatever, utaambiwa wewe ni mrembo, na wengi wanaambiwa ni warembo na hakuna kenye wanaendanga. Amen. Tutaambiwa sisi tumefanya nini, tumefanya nini. Acha nikwambie, watu watakusema na watakusema, na ni wengi watasema na wataendelea kusema, na actually ukifanikiwa bado watasema. Si ati ukiwasikiza tusikize hivi, you will never be focused in whatever you want. Bartimaeus is very focused na kenye anataka. Anasema leo ni siku yangu. The time has come. The time that God created me, alijua hii siku itafika. Na mimi sitasikiza mtu mwingine akisema sijui nini ama nini. Mimi najua kenye nataka, si ndio? Akakuja very confident, si ndio? Ametoa garments zake zenye ni chafu juu anajua huyu mwenye anakujia, huyu si mchafu. Toa hizo dhambi zenye uko nazo, uone kama Mungu hawezi kutaka. Toa hizo hatred zenye uko Mi sishtuki, mi najua nitapata, si ndio? Mi nimekuja na hizi herbs zangu ziuziwe, si ndio? Na zote zitaisha. Na si ati zitaisha ati kwa sababu utakuwa unapendekeza watu unawapea. Hapana, because you have prayed for your things na umesema hizi vitu zangu zote, zote na zote na zote zitaenda. Amen. Bartimaeus na ndio amekujia Jesus. Amemwambia, I just want my sight back. Nakwambia faith is more precious than gold. Tunaambiwa the gold inatestiwangwa kwa moto, si ndio? But even faith inatestiwangwa kwa binadamu, yani the changamoto ambazo unapitia. God atakupiga changamoto. Ha. Kama Job alipigwa, who are you? Who are you? Alipigwa changamoto, alikuwa na leprosy. Imagine, wewe you have been created, unajua Mungu anakuanga na mimi, yani I pray for you, like I do everything. Hey, ati sasa ako so confident. Yes, I have God. Na ni kweli alikuwa na Mungu. Mungu alikuwa anampenda sana. Si ati hakuwa anampenda, juu alikuwa anafuata kila kitu kenye anasema, si ndio? Amepata leprosy, si ndio? Amekuja akateseka, akateseka. Shetani anajua, hey, wewe utatoka penye huko. Juu anajua the favor anapata akiwa katikati kwa presence of Jesus Christ. Amen. Wewe utapata shida, utapata shida. Na shida yenye nitakupea ni ya kugonjeka mavidonda. Hakushtuka. Wewe nipe. Ai, mimi najua mwenye niko na yeye. Ukijua mwenye uko na yeye, imagine hakuna kitu inaweza kukulemea. Amen. Hakuna kitu inaweza kukulemea hata kidogo. Yeye alikuwa anajua, hey, this Jesus I have, this God that I trust in, atanisaidia. Na mimi nitapona kwa sababu sikuzaliwa hivi. Mimi ni ugonjwa na ni shetani anataka kuniharibia, si ndio? Huyu shetani mwenye anatakangi kuona ukisucceed, lazima atakuja. Temptation will always be there in your life. Every time ukitembea unapata this temptation and this temptation. Lakini acha nisikudanganye, huyu Mungu mwenye anaishi huyu anaona kila kitu. Anasema najua unapitia hii shida, si ati sijui. I'm not blind not to see. You are my daughter, you are my son, you are my everything. Why can't I help you? Ushaona upendo wa mama na baba venye wanakupenda hivyo, ama hata your guardian. Hivyo ndio Jesus, Mungu anakupenda. Na acha nisikudanganye, mimi niliambiwa na mtu, hautaifika kwa God kama hujaogopa huyu Jesus. Jesus is everything in your life. Amen. So Bartimaeus amekuja, akasema anataka sight. Acha nikwambie, hauwezi sema unataka hii na una faith. Ushaitaka kupata kitu lakini una hata imani nayo. Sasa utapataje? Hauwezi pata, si ndio? Alikuwa na faith, alikuwa anajua mimi nitapata kenye nataka. Akaenda akaambia Jesus, Jesus, you're the son of David. You know everything. He? Yaani anajuanga kila kitu, si ati ajuangi. Akakusaidia, atanisaidia. Na mimi hata watu waseme nini, waseme nini, wasiseme, mimi nitafikia nani? Jesus, because I know what I want. Alikuwa anataka sight yake. Na si alipata? Alipata. Na alikuwa very proud in it. Amen. Hai, nimepata sight yangu. Have you ever seen a blind? Una imagine blind mwenye hakuwa anaona kitu yoyote. Hakuwa anajua anything at all. Like hadi ukimuonesha sijui nini aoni. Lakini venye tu alisikia Jesus anapita, this is what I wanted. My time imefika, si ndio? Hata time yako imagine itafika. Na itafika just unaamka na unalala ati sijui nini, ati time yangu leo imefika. Ukiomba uombe uombe, be persistent in that prayer. Hata ukiona ati sijui ifanyiki, hai, si anakusikia. Hata kama ati ifanyiki, itafanyika tu siku moja. The time will come. Tunaambiwa there is time for everything to impeach hivyo in the morning, si ndio? There's a time that God atasema, mtoto wangu, yani hujaichoka, si ndio? You have faith in me. You have trust in me, si ndio? Nitakupa kenye unataka, si ndio? Na si atakupa in Jesus name. Akampea sight yake. Amefurahia. People sasa wanataka sasa kuongea, eh? Ule unaona ule mwenye alikuwa anakaanga pale. Ule. Si akakuja hivi Jesus wake. Nataka sight yangu, eh? Jesus akamshika. Umepata sight yako. Hakuwa anaona. Alizaliwa kipofu. Kipofu kabisa kabisa. Akaona, what is that that is not possible? What is that? Nothing. Nothing kabisa. Hakuwa anaona, alikuwa haoni kabisa. Sasa ameona. Si ati amepewa miwani ati aanzange kuona. Alikuwa yote. Amen. Hallelujah.
My daughter, I'm telling you, God listens to your prayers. My favorite song naimbanga na naipenda sana, inasemanga, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Asikiaye maombi ajibuye kwa moto. Atajibu. Whatever you have been praying for, be persistent in whatever you are praying for. Imagine atakupea. Atakupea. Unakuja na stock unasema hii nauza. Ai, hii mwenye naabudu mimi najua anakuanga na kila kitu. He has silver. Ako na gold. Niambie saizi ukipewa gold, utafikiria Mungu? Utafikiria Mungu? Si utaona umefika. Lakini nani amekupea? Si ni yeye. Na anaweza ichukua. Unaweza lala upate umepitwa nayo imeenda. Utafanya? Hakuna, si ndio? Lakini atakupea kila kitu. Imagine gaining favor from God. Ai, from everyone. Yaani unatembea hivi, ule anakuanga ameokoka, najua ameokoka. Bishop wetu akipita hapa aseme tu yeye ni bishop. Do you know how people feel? This person is blessed. This person can say something and something to come in pass. Si ndio? This person is very powerful. Hadi anaogopa Mungu. Ukiogopa Mungu pia unaogopwa. Juu anajua we, huyu anaweza niambia kitu, kitu itendeke mbio mbio. So acha nikae tu na yeye tu rada rada, nimuogope ogope ndio maisha yangu isipige kona. Amen. Hata ukifanyia mtu kitu, lakini unajua huyu mtu ameokoka, imagine you cannot do it because you know, naweza okoka. Achana na wachawi, wachawi wanafanyanga na inaombewa na inatoka. Huyu anaweza ambia Mungu, Mungu amenifanyia hivi, msamehe. Na Mungu atasamehe juu anajua huyu umeumiza mtoto wangu. Wewe lazima nitakufanyia kitu, si ndio? Na hata kama atakufanyia kitu, si ati anakufanyia kitu juu amekuchukia. Hajakuchukia kabisa. Ni juu anataka ulearn lesson. Lazima ulearn lesson. Lazima upitie hardship ndio ujue kuna Mungu. Lazima upitie kona zote zote na zote. Uteseke, uteseke, uteseke. Lakini juu uko na faith na God, imagine atakusaidia. Atakusaidia kabisa. Ukiwa na faith na God unajua, hata kama napitia hii, mimi najua tu Mungu wako. Ako tu na ananisikizanga. Si ndio? Na mimi naamini atanisaidia siku moja. Wengi wanapitianga hardship. People do go through a lot. Let me tell you, unasema uko na hiyo shida. Kuna mtu ako na zaidi ya hiyo. Na bado anaendanga, anainamanga Mungu, anaambia Mungu, asante hata kwa leo, hata kama nimepata sukuma moja naweza pikia watoto wangu. Nimepata hii naweza pikia watoto wangu, ama naweza pea mtoto wangu hii kitu. Na aseme, mama, aki leo umetusaidia. Yani because you just trust in him. He's going to provide everything. Si ati atakaa hivi aseme, umekuwa ukiniomba, sijui nini. Mimi lakini kuna vitu zenye unafanyanga zinanibore. Sasa mimi sitakusaidia. Asikizangi vitu kama hizo. Yeye haambiwangi na kitu na mtu. Hapo aliconsult just one person in the creation. Hakuna pale pengine tumeambiwa ati alipigia Jemo akamuuliza ati kama huyu anakuanga mzuri church ama anakuanga nini. Aambiangi hivyo mtu. Anaendanga anasaidia, huyu ni mtoto wangu. Hata kama anafanyanga dhambi, huyu ni mtoto wangu. Hata afanye nini, asifanye nini, huyu ni mtoto wangu. Najua ananiaminia. Nitampe kila kitu. All the favor. Hizo hardship zenye anapitia, ai, zitakuwa blessings. Amen. Kila kitu unapitia, unapitia, unapitia. Amini kuna Mungu. Na Mungu halalangi, we are told like that. Halalangi hata kidogo. Juu anajua uko hapo. Na unategemea nani? Hapo. Ushiona baba ya nani akikaa kwa nyumba, akijua hakuna chakula na bado amekaa starehe? Hakunanga, si ndio? Juu anajua watoto wangu wanataka nini? Chakula. Huyu ni bibi yangu ananitegemea, si ndio? Na wewe unakaa chini, hawezi kaa chini, si anajua lazima niende nikafanye kazi na nipate hiyo pesa na nikuje nipe watoto wangu chakula, si ndio? This is God. Umekuja kwa sani yake. Jesus, serve me proud. Have mercy on me. Hata si, just don't come with your proudness ati unakuja God. Unakuja nani hivyo? Huyu si mwanadamu.
Ati you're so proud ati because I have this and this, I have gold and silver. Mi naweza kuja nimwambie mi nataka hii na atanipea. Come when you are humble, pure in heart, that hata akikusikiza hivi, ai, ana smile. Unaletewa chakula kwa meza, unakula tu, hata hujui kusema Mungu asanti, haujui. Mimi naombanga maombi kidogo, shosho yangu ananitupia macho, ananiambia umeomba? Ambia mimi nimeomba. Si nimeambia Mungu asanti. Si nimeambia Mungu asanti. Shosho yangu mwingine akamwambia, si ni kusema tu asanti kwa chakula. Shosho yangu anataka kuona you are seriously praying. Eh? Yaani unanyamaza hivi, unaangalia hata chakula inaweza poa. Kuna time alikuwa anaomba, anaiombea, unaomba, anaomba, anaomba. Chakula hata zinapoa. Sasa ilikuwa imefika pata hadi anaambia shosho usiombe leo, acha Tiffany aombe. Juu ni rapa. Chakula zitapoa. Anataka kuona umeombea hiyo chakula, anajua hiyo hata kama itakula utaumia mwili yako yote. Itateremka vizuri na ifike vizuri. Itafika na si ati itakusumbua, na itakupea hadi energy, eh? Itakusaidia hadi kuwe mkubwa. Si ndio? Hivyo when you are given food by anyone, mi kwetu sikudanganyi. Ukuja kwetu ukule, serious, ukule tu upeleke sahani. That is bad manners. Kwake ni bad manners. You should say asante shosho kwa chakula, may God bless you. Amen. Lazima useme hivyo. Kama utasema hivyo, hiyo ni vita. Hadi naambia rafiki yangu hata akikuja, ukikuja upewe kitu, tafadhali sema tu hivyo. Juu, hiyo ni vita. Say thank you. Thank you for that food. Thank you for that food, God. Kuna mwenye ana hata nikipakula ugali tupu, mi najua mimi hata kama nimekula ugali, kuna siku moja nitakaa hiyo kwa hiyo meza, hiyo Kempinski, nakula vizuri, eh? Nakula pesa, eh? Unakula pesa yani unashinda hii table. Ha. Hey, God is always there for you. Just have faith in him. Trust in him, atakupe kila kitu. Na atakupea. Hata kushinda akisisitiza ati sijui ni, lakini umekuanga hivi. Kama nikupee nisikupe, ah. Akiamua ameamua. Anakurushia hadi zote. Sasa ndo watu wenye walikuwa wanasema waseme. Bartimaeus alisema mimi naenda na wewe. Mimi sibaki huku huku. Ah, huku si kuzuri. Mimi naenda na wewe penye unaenda. Juu mimi najua penye nikienda na wewe, ai ni pazuri hadi zaidi ya penye nimetoka. Penye nilikuwa nalala chini, yani naomba pesa, hata si kitu kingine. Na kuwa mzigo kwa kila mtu. Yani hata kila mtu akikuja tu hivi anajua huyu ni beggar. Huyu ni beggar, anataka tu pesa. Anafikiria sisi tunatoa wapi pesa? Lakini Jesus alisikia tu Jesus na ndio anakuja. This is the Son of God. Son of yani ni mkubwa wa kila mtu. Amekuja. Hata hakuwa anaona, kusikia. Ha? Kusikia, alisikia tu na no Jesus. Ha. Hizi mauchafu zenye nimekuwa hapa hata hatukuambiwa alichukua pesa zake. Hadi ni kama alisahau hiyo ni nini. Alichukua. Hii ni sheets zenye nimekuwa nikilalia. This is the garments that I've been wearing and whatever they are making me look as if ni kama I'm not pleasing. Eh? Nimezitoa. I'm going to this Christ that is very pure in heart, pure in everything. He's snow. Amen. He's very snowish. Have you ever seen snow? White. Macho inaharibikanga hata watu wa miwani. Lazima tuangalie vizuri ndio tusinini, eh? Tusipitishwe kona. He's very white. Eh? Yani he's very Christish, like yani anaweza fanya tu kitu miujiza hivi tu. Ameperform miracles ngapi? Mingi sana. Hata hiyo kanywaji yenye unakunywa, alichange maji akaika hiyo kwa kinywaji, si ndio? Na si ati alikupea ati sijui ndio ukunywange ati kila siku unakuja unaletea watu wengine stress. That is not you. God did not, Jesus did not do that for you to be doing that whatever you are doing. Alikuumba, akakucreate every part of you. Akakuattach kwa tumbo ya mzazi. Si ati hajui, anajua every part of you, hata umfiche nini, anajua. Ona, ushaona kitu transparent, anakujua hivyo. Na akitaka tu ukikaa tu hivi chini umwambie, God, I want this. God, I'm really focused in you because I know whatever I want, I shall get it through you. Atakusikiza. Hata upitie shida gani, acha nisikudanganye. His faith endures forever and ever.
Pata hiyo mali, si utakuja hapa mbele na useme Bwana asifiwe, nina ushuhuda. Ushuhuda yangu ni nini na nini? Nimepata hii, nimepata hii. Nilikuwa kwa hii situation lakini God amenisaidia. Si alisaidia our brother pale. Na si amekuja hapa mbele? Si ati amekaa chini akasema, ah, hiyo ni kawaida, tunagonjeka na tunapona. Amekuja wapi? Hapa mbele. Akasema God has helped me. Nimepitia this and this and there was a savior. Jesus hata kutokelezea hivi, lazima atatumia mwenzako. Hata kama ni adui wako, atakutumia, atamtumia. Alitumia Wairimu, si ndio? Amekuja anamsaidia, si ndio? Hata wewe atakutumia tu mtu mmoja, hakuna mtu mwingine. Mmoja tu, hey, mmoja peke yake. Na atakusaidia kila kitu, yani atakudictatea everything. You've been going through this and this. Kama ni biashara, umekuwa tu ukilalisha, uko tu hapo umekaa tu, nataka mizigo yangu iende. Kuna mtu mmoja atakwambia kuna kitu inaitwa online. You can do online business. Post hii kitu na utaona venye itaenda. Si huyu ni savior? Si atasaidia vitu zako ziende? Amen. Sa, hizi ndo lessons tunapata kwa hii story ya Bartimaeus. Persistence in prayers. You have to have that persistent in prayers. Ai, omba, omba, omba hata uchoke kuomba. Mimi nilikuwa naenda conference, eh? Naomba, naomba, naomba. Siku ya tatu sina kitu ya kuomba. Naambiwa, yani nakuja naambia, shosho mimi, ai, mimi sina kitu kingine ya kuomba, nimeomba kila kitu. Ananiambia bado hujaomba? Bado hujaomba, ndo mwanzo. Ndo mwanzo. Maombi ishangi. Hata ukirudia, urudie, urudie, you're being persistent in something. Usome, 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 usome hiyo Biblia. Ai, si unajua kila kitu. Hata mtu akuja akwambie, kwani si Jesus aliambiwa kama wewe ni mtoto wa Mungu na uko njaa, so uchukue tu hizi mawe uzikuwe mkate. Akasema in the scriptures. Hakusema ati my dad atasema nini, si ndio? Alisema in the scriptures. Kwa nini? Juu alikuwa anasoma. Si ati alikuwa anakaa hivi ati anajua ati sijui Mungu ata provide ama hapana. Alisoma scriptures, akaomba, akaomba 40 days and 40 nights. Alikuwa anashinda akiomba, akiomba, akiomba. He was so persistent that I know hata kama ni baba yangu anafaa heshima. Si kila mtu anapeanga babake heshima. Huu ni nani usimpe? Babako anakupa chakula, hata heshima huna. Yaani unamsongea tu hivyo. Watu wakiwa wakubwa, adolescents, tunajua venye tunapitianga shida. Lakini ukifikira penye umetoka na penye uko, imagine ni kusema tu asanti. Naomba kwetu huwezi kula kama hujasema asanti. Ukimaliza chakula lazima useme asanti. Na si ati nilikuwa naona, shosho, unaona force nini mtu aseme hivi. Lakini niliona hapana, si kuforce. Asante kwa chakula kwa sababu alienda kazi, akanitafutia, akaniekelea hapo kwa meza, akaniambia this is the food, my daughter, eat. Mungu amekupe kila kitu. Amekupe wahubiri, amekupa Biblia, amekupe akili, yaani amekupe everything. Yet to say thank you. Thank you, Lord, for this. Thank you, Lord, for this. I've been having faith in whatever I want. And I know it shall succeed. As long as I pray and pray and pray. Hata Sarah, alikuwa mzee. Yaani mzee kabisa kabisa kabisa. Lakini hakuchoka kuambia Mungu nataka nini? Mtoto. Na si alipewa. Na si alipewa. Because alikuwa na faith. Alikuwa anajua mimi kenye nataka ni mtoto. Hata unipe siku gani. Si tunajua mtu akifika a certain age anapata amefika menopause. Si ndio? Lakini Mungu hata hakutaka kujua. Mi baraka yako ikifika, hata atafikiria ni saa ngapi ama sijui ni siku gani, hatakupea. Hatakupea in Jesus name. Akasema I want just a child. Hata kusema ati anataka ni, hata alikuwa anasema, hata mwenye utanipe kiwete ni mtoto wangu. I just want a child. Na akapewa mtoto. You have been praying and praying and praying, you want this to be successful. Unataka kila kitu yako iendange tu shwari kabisa. Lakini you are praying with no faith. You are praying with no action. That's nothing. It's dead. Hata kama nasikia, hiyo imekufa. Juu uko persistent hata ubelieve na kitu yote yenye unasema. Kitu ingine tunapata number 2 ni overcoming obstacles.
Obstacles ni the challenges. Like venye Bartimaeus alishinda akiambiwa na watu, wakasema, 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 wewe toka hapa, you don't even deserve it. But yeye alikuwa anajua kenye nataka. And now because I have faith in God, you cannot tell me anything. As long as I know the God that I'm praying, atanisaidia. We semeni kenye mtasema. Mkimaliza, si mtaniambia. Hata Noah akibuild the ark, alisemwa na watu. Alisemwa na alisikia. Na hakuacha kubuild the ark. Hakuacha. Ati sasa umesemwa na watu ati kwa sababu biashara yako inakuanga tu shallow. Ati kwa sababu unauzanga pale smoky ama nini, ati watu wanasema ule mama na vile anakuanga na maringo na anauza smoky. Acha waseme. Unajua very soon achana na hiyo trolley naendesha hapo. Nitakuwa naendesha gari unanisongea kwa barabara ikisema piu. Another thing is seeking God's attention. Seeking God's attention. Ukitaka kitu, si lazima umake attention. Lazima umwambie, shosh, nilifanya hivi na hivi. Lazima akusikize. Juu unataka kitu, si ndio? Lazima ushinde hapo umekuwa, hey, shosho, nini? You have to show the attention you want. Sawa? Shosho, shosho, shosho. Yani unarudia Mungu, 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 Mungu. Nataka attention mimi, huyu. You know there's a time, yani ushaipigwa na stress hadi unasema, ni kama nitaendea Mungu sasa. Na Mungu unajipata ukijiongelesha, unaongelesha nani Mungu? Mungu. Leo ni kama kumeenda kubaya. Sasa ufanye unisaidie kidogo. Yaani hata kama utapitia wapi, sikudanganyangi, unatajanga Mungu. Unarudianga tu Mungu. Hata kama umebadilika, utarudia tu huyo huyo Mungu. Amen. Another one is God's mercy and grace. God's mercy and grace. Tunaambiwanga His grace endures forever, si ndio? It will endure forever. Watu wengine wanaitangwa grace na wanajua grace yenye inawasaidianga, si ndio? Grace ni kama acha, mimi in my own interpretation, mimi naweza sema ni venye Mungu, yani amenibariki, amenigive me the favor because he's so gracious. He's so gracious and very pure that he cannot even look at anyone's sin. Hata angalia, akiamua, this God's grace. Yani napata kila kitu. Huyu ni Mungu, si mtu mwingine, si mom na dad. Hata mom na dad aliomba Mungu na Mungu akasikia, akaleta hiyo chakula, si mtu mwingine. Amen. Sasa tumeongea about Job, tumeongea about everyone that has been facing obstacles na amekuwa akisaidiwa na God. Na mimi ningetaka kuambia, there's nothing impossible in this world. There's nothing impossible in this world. As long as you have faith in God and trust that He's going to fulfill it, He's going to give it to you. Omba, omba, choka hata kuomba. Omba, rudia kenye umeomba. Hata usiseme, lakini Mungu hata pia mimi nimerudia hiyo sana. Endelea kuomba. Hata unaweza pata mtu ako form 1 hadi form 4. God, I'm praying for my A. I know sijaipata, but me I know I've been putting my own actions, si ndio? Najua nimekuwa nikisoma na nikisoma na nikisoma, na mimi tu najua nitaipata hiyo A. I'm focusing in it. Hata kama watasema, ule dem anaringanga lakini hapatangi kitu. Sema, endelea kusema. Mi najua nitapata. Mi najua I'll get whatever I want because I'm so focused and I have faith in God. Put your faith in God. Put this faith that you always, yani unaaminia mtu, huyu anaweza. Ushaamini Kipchoge venye watu walikuwa wanaamini, huyu ataweza kumaliza hii race yake. Na si alimaliza. Na si ati angetembea hivi na atembee na anguke. Lakini pia inajua pia aliambia Mungu, my hard work. Ukiangalia venye amekuwa akifanya, amekuwa akikimbia every day morning in whatever, he has been putting it in action. Na Mungu amekuwa amemsaidia, si ndio? Pray unto him. Listen to the word of God. Kenye inasema usiipuuze.
Ati imeandikwa kila kitu. Mi nasemanga, naambianga mtu mwingine deskmate yangu, "Hey, na hizi verse mi siishiki," lakini juu ijaandikwa, sisi najua inaambiwangwa hapo kwa ni Proverbs, inaambiwangwa in a certain, imetumwa kwa certain person. Lakini juu mimi najua mimi sijaandikwa hapo, lakini mimi najua niko hapo juu ni babangu ameandika. Si ukitembea unauliza hii unatembeaje na kweli barabara ni ya babako? Si unaambiwangwa hivyo? Sasa mimi najua kitabu ni ya babangu. Si mimi najua kitabu ni ya babangu. Si acha nisome. Hata kama sitashika, nitaambia Mungu, at least nimesoma hii na mimi in my own interpretation mimi nimeshika hivi na hivi. Sasa sijui kama niko wrong, lakini mimi najua niko right, si ndio? Soma hiyo Biblia. Omba Mungu. God, I want this. God, I want that. Ukiona mtu na gari useme, hey, huyu na yeye alibarikiwa, acha nimuondokee. Hapana, sema Mungu, hata wameendesha gari, who am I not to ride on that car? Who am I? Hai, si bako ni babake. Na si ni babangu. Hakuna mwenye first born anapata, the last born anapatanga kila kitu, hata kama tunateta. Tunajua pia sisi hata kama tumeteta tutapewa tu kitu, ama hata sisi ndo tulikuwa tunapewa kila kitu, si ndio? God is going to provide everything you want. He's going to give you wisdom, knowledge, understanding, favor from the eyes of people, favor from the eyes of He himself. Amen. Ukikuja church, usikuja ati umekuja kuoneshana venye tunaweza kuja church. Omba Mungu. Juu anasema nitaweza wanyamazisha nyinyi wote. Naona hizi mawe zenye mnashindanga mkitengeneza manyumba zenu, hizo ndo zitaniibia. Juu inaonekana wewe nimekupea kila kitu, lakini hata huwezi rukia Mungu. Tunaambiwa tu dance, uko tu hapo unapiga makofi. Wewe hutaki kuonekana venye unarukanga kanisa. Hutaki kuonekana ati hey, we, ona unaweza niangalia. Rukia Mungu. Juu amekusaidia penye umefika si penye ulikuwa. Amen. Trust in him. He's going to give you everything, all the gold and silver. Nani hataki pesa? Kila mtu anataka pesa, si ndio? Lakini tuliambiwa Bartimayo hakukimbilia ati aombe hivi msaada ya pesa. Alikimbilia kuendea sight yake because I know I had faith in him. I had everything I've kept in him. Hata kama watu walisema nini, wakasema nini, wakasema nini. Me I want this. Nothing else. Nisemeni kenye mtasema. Mi kenye nataka ni hiyo. Faith is whatever we all require. Nilikuwa ni preach Ecclesiastes yenye nilipreachiwa asubuhi, but somebody told me just go preach faith because everyone in this world needs to be preached about it. Just have faith in God. Hata hiyo gari yenye beshte yako anaendesha unaweza endesha. Hata hizo nyumba zenye wanakaa hizo mansion, na tunaishi pale single room ama bed sitter. Imagine unaweza kuwa. Juu utaomba, si ndio? Si uko na stock yako umekuja nayo ama ni business yako, si ndio? Na si umeomba umwambia Mungu nataka hii stock iende by this time hivyo, najua utanisaidia. Amen. Amen. Na unaenda kazi na unafanya na unafanya unafanya na zinaenda. Si umepata pesa? Hiyo mansion yenye ulikuwa unataka si utatumia pesa ujenge? Na sio tumeipata tu hivyo. Praying, reading the word of God, trusting in him. Faith is all that you need. Usiombe ndio uombe. Mimi naambiwa nisiombe nisiombe. Lazima utaomba. Na kenye unaomba, najua Mungu anakusikiza. Na nimemwambia, remove those garments that you're wearing. Those hatred that you're wearing yenye hata ukiona beshte yako hapo juu anaendesha gari, unasema, ah, na yeye. Hapana. Hiyo chuki uko nayo. Yani that hatred that you have, remove it. He's pure. Ai, anapenda kila mtu. Na unaenda kwake ukisema mimi nakuanga na grudge na ule. Hata kusikiza hata pia yeye. Wewe unaweza taka mtu akuje akwambie mtoto wako, wewe unajua huyu ni mimi ni mtoto wako, ni wewe ni mamangu, si ndio? Nikuje na niko na nini? Niseme mama, mimi nachukianga ule lakini naambia this is your sister and your brother. Be your brother's keeper, tunaambiwa hivyo. Na si ati brother's keeper ati sijui vitu zingine. Unamsaidia, unamuelekeza kwa njia yenye anafaa. Amen. Mwambie kuna faith, na hiyo faith ukiomba ukiwa nayo, everything is possible. Amen. Mimi nimefikisha hapo. Acha nitishe my fellow one. Amen. God bless you.
Mpigeni makofi, mpigeni makofi.
Have faith in Congratulations. So mimi ni continuation, naendeleshea. So usichange topic. Topic ni having faith in God. Sawa? Umesikia? Eh. So venye alisema faith ni believing in something that you cannot see. Hallelujah. Amen. Sasa najua wengine wetu wa Kristo tunakujanga church, tunaomba, tunaimba na unaenda home. Amen. Lakini kuna wengine wetu tunakuja, tunaomba, tuna believe, afu unaenda home. Najua hawa watu wawili ni wawili different. Wa kwanza anakuja, anaomba na hana imani. Amen. Huu mwingine anakuja, anaomba na ako na imani. Haleluya. Sasa je, wewe uko side gani? Wa kwanza ama wa pili? Wa kwanza ama wa pili? Haleluya. Wa kwanza ama wa pili? Wa pili. Bwana wabariki. So mi ningeomba tufungue 1 Peter chapter 7 tujue 1 Peter chapter 1, 1 verse 7. Kama tumefika tuseme amen. The Bible says that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes. Hallelujah. Biblia inasema hiyo faith yako ni more precious than gold. Hallelujah. Venye Tiffany alisema faith yako ni precious. Najua nini? Dhahabu inaogopa moto. Hallelujah. Na sisi wa Kristo tunaogopa temptation. Hallelujah. Mnaniget? So tunafaa tukue strong faith to build foundation, foundation mzuri kabisa. Ndio maadui akikuja hawatakuangusha. Unani understand? Yaani msikuwe kama hiyo dhahabu, juu faith yenu ndio more precious than hiyo dhahabu. Na sisi tuna hizo dhahabu ndo tunaendanga tuna melt, tunatengeneza earrings, hizo vitu zote. So sisi faith yetu isikuwe kama hiyo dhahabu. Faith yetu ikuwe kama, yani ikuwe na foundation strong kabisa, ikuwe na machuma mzuri kabisa, yani isiweze kuangushwa na mtu yoyote. Haleluya. Mnanielewa? Msiache shetani aangushe faith yenu. Amen. Mungu aliwapea kila kitu kwa dunia. Amen. Wakati aliumba Adam and Eve, aliwapea kila kitu, si ndio? Akawabariki. Lakini si walifanya dhambi? Si walitestiwa faith yao? Si nyoka iliwadanganya? Na si sahi walitoka kwa garden, wakaambiwa watakuwa wanalima. So tunafaa tukue tumeweka strong faith kwa umwili yako ndani ya roho. So you can have strong faith if you choose reading the Bible. Hallelujah. Tukisoma Biblia tutakuwa na strong faith. Amen. Alafu ya pili itakuwa worship the God of the Bible. Hallelujah. Mungu wa Isaka, Abraham and Jacob. Hallelujah. Huyo ndio Mungu peke yake tunafaa tumuombe. Amen. Aya, Mungu tena ingine ni kuomba. Wakati tunapanga tukuje hapa Tuesday, walijua kwa nini walisemanga tukuje. Haleluya. Hata kama huwezi kuja, juu najua unaendanga kazi, saa zingine mnachelewa. Uko mahali uko, ombea hapo. Haleluya. Si lazima uombe, oh, Yesu, mtu akuone. Haleluya. Omba, omba ni kama unauza hiyo kitu, Hadi kama unatengeneza hiyo kitu, hadi kama unafanya nini, omba hapo. Itafika mbinguni, amen. Si ati lazima ukuwe mahali umejificha, umejifungia mahali uombe ndio ifike mbinguni. Hadi hapa venye umekaa hivi, unaweza kuwa unaomba na mimi sijui, lakini tunaongea na wewe. Haleluya. So hivyo ndio ukitaka kukuwa na strong faith lazima ukuwe na prayer na also fasting. Haleluya. Si lazima ufast wiki mzima, unafast tu hadi kama ni siku moja, hiyo ingine unaacha. Amen. Juu unajua saa zingine sisemi. Alafu place your identity in Christ. Haleluya. Wacha Yesu akujue. Haleluya. Wewe ndo the best muombaji. Haleluya. Wewe ndo unajua kuomba. Haleluya. Wacha Mungu ajue na Yesu wajue wewe ndo unajua kuomba. Haleluya. Ingine, unite with the saints. Haleluya. Ile wimbo inasemanga, oh when the saints go marching in, oh when the saints go marching in, oh Lord I want to be in that number, oh when the saints go marching in. Hallelujah. Are you sure uko kwa hiyo saints? Yeah? Si tutakuwa tunaimba na nyinyi tukienda mbinguni. Hallelujah. So unite with the saints. Hallelujah. Ingine, make efforts to grow in godly qualities. Hallelujah. Hizi vitu tunaambiwanga Sunday school. Si hata nyinyi watu wakubwa mlienda Sunday school. Si mlikuwa mnaambiwa Galatians chapter 22. Hallelujah. Love, joy, peace. Hallelujah. Tunazitumianga. Hallelujah. Simuongee. Tunazitumianga. Unatumianga gani? Yeah? Are you sure unazitumia vizuri? Haya, Mungu ndo anajua, si mimi. Haya. Take a break from social media. Hallelujah. Najua. Hallelujah. Najua kuna wale chachio inakuanga kwa simu, kuna wale tunatumia simu kuwatch, yani usiku mpaka wifi inazima, eh? Kutoka siku yenye wifi ililipwa, kenye itakustop kuingia social media ni wifi siku yenye itaisha. Haleluya. Wakati umebuy bundles hizo zako, unawatch hadi kitu maybe hadi kusaidii. Unawatch, unawatch, unawatch mpaka inaisha, mpaka simu ina overheat, inaanza kukuchoma. Eh? Betri inalipuka, unaenda unanunua ingine. Haleluya. Tumeambiwa to take a break. Haleluya. Wewe ukiamka ni hiyo, hadi ulalangi, ni kukesha unakesha, na si ati unaomba, ni kutumia tu hiyo simu. Mwenye alileta hizi simu si mbaya, alifanya vizuri. Juu saa hii nakumbuka wakati wa kitambo babangu alikuwa ananiambia ati kama uko shule unatuma barua, trip ni next week. Sasa kabla barua ifike, watu walienda wakarudi, stories zikaisha. Eh? Easy, E, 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 E. Take a break. Eh? Hizi zilikuja zikafanya vitu zikakuwa fupi. Sasa unaweza kuwa umekaa hapa unaongea na shosho yako na ako ushago. Ingekuwa unaandika barua, ha. Kutoka hapa ifike Nakuru iende. Ai, sio ingechukua long time. Lakini mwenye alileta alifanya vizuri. Amen. Lakini tumeambiwa to take a break. Hallelujah. Hiyo ni moja hapo yenye itafanya ukuwe na faith. So usipotake a break hadi unaweza affect macho yako, affect akili. Unaona? Juu sasa ukiamka ni social media, ukifanya nini ni social media, hakuna kitu kingine unafanyanga. Si hii Bible si pia inaweza tusaidia? Si inawarudishanga watu wa zamani. Wewe kama sasa ungekuwa unaambiwa, ungekuwa kama Bible haingekuwa, ungekuwa unajua kina Moses.
Ungekuwa unajua Jesus, haungekuwa unawajua. So hiyo inamaanisha tungejua sisi wote tuko shidani. Lakini Mungu alibariki watu akina Moses, akawaambia waandike, akawapea hekima ya kuandika Biblia. Ndio hadi watu wa saa hii na the next generation na generation zikuwe zinasoma, si ndio? Neno litasimama. Haleluya. Mwenye aliimba hiyo alikuwa na akili. Juu sasa hauwezi neno kama ikiisha kwa hii generation, sisi hatutaishi hapa, si ndio? Biblia inasema tuko na life lakini kwa dunia tutakufa, si ndio? Sasa wewe utakuwa kama Biblia ikiisha kwa hii generation, tutasaidia hiyo generation nyingine? Hatutawasaidia, si ndio? Ndio maana hadi mnaandikanga conference, tunakuja tunasoma. Haleluya. Bwana wabariki. Alafu tunaingia consequences of not having faith. Sasa hapa ndo vita inakujanga. Wakati huna imani, temptation, hizo vitu zote zinakuja. Mojawapo ni, so nitasoma, lack of faith deprives an person from participating in God's promises. Haleluya. Mungu alitupia promises. Haleluya. Alituambia kama in Matthew chapter 7 verse 7. Haleluya. Sisi wote tunajua vile tunasema, inasema hapo wakati alituambia knock at the door, alijua. Juu najua hapa wengine wetu tuko na pesa, wengine hatuna, na wewe unataka, na kuna mwingine ako nazo lakini ako na shida fulani yenye wewe huna. So unafaa ukuwe ukithank God. Haleluya. Huu Mungu mmoja mwenye tunaomba anasikia maombi yote. Haleluya. So tunafaa tukue faith yetu isipungue, faith yetu ikuwe 100%. Haleluya. Hata wakati, my fellow student, hata wakati tunafanya exam, faith yako isipungue kwa marks utapata. Haleluya. Ikuwe mingi, yani usikue ni kama unaona, mi naona nikipata BE, naona A, hizo si grades zetu. Haleluya. Si tunaambiwanga tunafaa tupate exceeding. Na watu wa 844 tuliambiwa ni A, A minor, ama ni A plus, B plus, hizo. So mtu asikuje ana, lakini kuna wengine acha Mungu awabariki. Alafu so conclusion ya hiyo inasema, my brothers and sisters, sawa, let us choose to embrace faith, not just as a belief, but as a prayer of life. Let us trust in God's promises, really on His power, and experience the joy and blessings that come from a life built on faith. Hallelujah. So hapo venye umesikia, ukitoka hapa uende ujue wewe ni wa wapi, uko na faith gani, faith yako inatoshana aje. Haleluya. Ujue kama Mungu angekuwa anachukua watu wako na faith, ungeenda mbinguni. So acha tuombe. Thank you, Lord, for this day. Thank you for the wonderful word. Thank you for us. Thank you for our health. Thank you for our protection. As we finish this service, bless everyone. In the name of Jesus, I pray and believe. Amen.
Haleluya! Umeona hiyo mix? Si umeona? Bwana wabariki sana. Huyu ni wa ile tunaitanga junior, ndio sababu nilikuwa nimemlete mbele, na ule ni wa senior. Nataka tufanye kitu. Wakati Wairimu na Kingston walikuwa wanaongea, usiende mbali. Wairimu come, Wairimu senior, Wairimu come, huyu mama na Wairimu junior come. Hey, Ni kasafari. In fact, she talked nikatoa. Ili capture attention ya Yesu, na Biblia inasema there were crowds. Na tunajua crowds vile zilikuwa zina push kwa Yesu. Na si unajua crowd. Hata wacha President Ruto ananga crowd. Ingine tuliambiwa wanalipanga watu wakuje. Hii ya Yesu ni generic crowd. Wakisikia tu Yesu ako hapa wanakuja mpaka wanamsonga, mpaka mwingine anamgusa. Wanafunzi wanasema it doesn't make sense kuuliza who touched you. Everybody is touching you. Ile commotion inamaanisha kulikuwa na crowd na commotion. Mtu akaamua regardless ya kelele zao, yangu lazima ifike. Na akasema, Bwana, mwana wa Daudi, nihurumie. Watu, Yesu hajasikia. Ni watu wanasikia, wanasema wacha wewe, vile amesema sikuhubiri tena. And then he shouts, anaongeza volume, anaongeza volume. Ni kama Yesu hajasikia, nyinyi ndio mmesikia. Mpaka wakati Biblia inasema Yesu alisikia, akasimama. He was moving, akasimama. Attention, he told us about that. Na akasema, muite. Katikati ya kelele za crowd ambao hawana kitu wanahitaji ni usije kanisa kuwa among the crowds na kelele yako isimate kwa Mungu. Hata kama tunapiga kelele, tunapiga kwa maombi, make sure yako ina capture the attention ya Yesu. Maana wengine tuko kwa crowd. Yeah, crowd ilikuwa ina make, hey, hoye! Wale mashabiki wa miujiza. Uliona vile aliponya mwingine pale? Alifufua Lazaro pale. Hey, Yesu ako huku. Hoye! Kelele hiyo. Kuna mmoja tu yeye anasema, Yesu mwana wa Daudi, ni mimi, nihurumie. Wengine wanatanzi tu wakidansia, maana wanaenjoy presence ya Yesu, waonekane ndio wako mstari wa mbele. I saw that there are people hata wanafurutananga wawe karibu na the center of power. Yeye ako huko, but I'll make the center of power kwa sababu ako so focused. Every time you go to pray by faith, touch Jesus regardless of who else is shouting and doing whatever they are doing. Make sure yours catches the attention. God bless you. Na Kingston ametuambia how to have that faith, strong faith. 1, 2, 3. Ametuambia pray, ambayo Tiffany amesema, the word of God. Take a break from social. Wengine unakuja hapa macho ni mekundu bwana. Wengine, na nilikuwa naongea na nyinyi wapendwa, wengine siku hizi Mungu si Mungu, Google ndiye Mungu. Akitaka kuuliza chochote anauliza Google. Daudi walikuwa wanauliza Mungu, niende vita nisiende vita, wanauliza Mungu. Si Google si mbaya, si ndio? Google si mbaya, uliza Google. Ukishamalizana na Google and then go kwa manual ya Mungu ambaye ndiye ameumba hata mwenye kutengeneza Google, muulize na yeye anasemaje in this situation. Si mtu aseme amen. Hey, you have a dream, go and Google about the dream. Everybody, hata Wahindi watainterpret dream, watapost hapo kwa Google, hii dream ukiota kuku inamaanisha hivi. Take ile inakaa scriptural, maana kuna hata wa scripture pia wamepost hapo Biblia, kwa Biblia ukiota hivi hii ilikuanga inamaanisha hivi, but pia Mungu aongeangi same way eti kwa sababu aliongelesha wewe kwa dream na njia fulani. On Friday classes zikiliendelea, nikashindwa kukaa huko chini, nikapanda juu, nikapiga magoti kwa ofisi.
Na sijui nalilia nini. Nilipiga magoti. Nalia. Nafikiria hata kuna watu waliingia wananikuta nimepiga magoti pale. Na conference inaendelea. Jana ndio nilirealize Mungu alikuwa ananiongelesha. Maana pia I had seen ni kama kuna wingu, stima imepotea tukiwa conference. So nikaanza kuona jana, oh, so hii ndio stima. Ndio ile kilio nilikuwa nalia hapo kwa ofisi. Nimetoka nikaenda nikarudi, niko sawa, nikakuja, sijui nilikuja saa lunch hapa, nikawajoin walimu. I didn't know hata ile unaambia Mungu, wewe unajua kila kitu. Hii uzito wewe ndio unajua ni nini. Maana I can't guess ni nini. Whatever it is, we deal nayo tu please. Na God kumbe alitusikia. Na akatoa stima ilikuwa inapotea kwa dada wetu, ilirudi. Bwana atukuzwe. Ukipata hiyo, sometimes ni vizuri kujua Mungu anamaanisha nini. Don't just go na everybody around. God bless you. Tusimame. No, tuinamishe vichwa kwanza, maana tutasimama tu tukienda, tukishatoa sadaka. Uko na hitaji. Hitaji la kwanza, huenda unataka kumjua Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Ninakupa nafasi. Unataka kuokoka. Imani inaanzanga na imani katika Kristo, ndio sasa unakuwa na imani ya kupokea kwake ukiwa mtoto wa Mungu. Unataka kuokoka, inua mkono, tutaomba na wewe. Kuna yeyote?